Mtazamo wako ndio unapamba maisha yako, hauwezi kuwa tofauti na vile unavyojitazama. Hesabu 13:33. Kisha huko tuliwaona wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hawa watu walileta habari mbaya kwa wana wa Israeli, wakasema sisi tumeona wana wa Nefili, tumewaona majitu, tumejiona kwanza sisi kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Maana yake ni nini? Wewe leo watu wanavyokuona ni matokeo ya unavyojiona. Mimi siku zote huwa nasema ukijiona hauwezi, hakuna atakaye kuona unaweza. Ukijiona haupendwi, automatically hakuna mtu atakaye kupenda. Ukijiona ni mbaya, hata watu wanaokuzunguka watakuona ni mbaya. Ukijiona wewe una kibali, ndivyo na wengine watakavyokuona. Kwa hiyo mtazamo wako unapamba maisha yako, kama ambavyo amewahi kusema Dr. Maxwell kwamba mtazamo wako ndio unapamba maisha yako, hauwezi kuwa tofauti na vile unavyojitazama. Kuna mabinti huenda unanitazama, huenda hata umepitiliza miaka yako ya kuolewa, lakini unatazama nini ndani yako? Unajionaje? Kuna wanawake leo unanitazama, hauna mtoto, una ndoa zaidi ya miaka 20, huone ukiwa na mtoto hautakuwa na mtoto, lakini ukianza kubadili picha yako ya ndani utashangaa na kila kitu cha maisha yako kinabadilika.